Yesu anasema amin amin. Ukisikia amin amin kwa Kiarabu na kwa Kiebrania, maana yake ni kitu ya kutilia mkazo. Hiyo lugha mbili zinafanana, kwa sababu kwa Kiarabu ukirudia maneno mbili unatilia mkazo, kwa Kiebrania ukirudia maneno mara mbili unatilia mkazo. Kwa hiyo alikuwa anatilia mkazo sentence hii, amin amin nawaambia, yeye aniaminiaye mimi, kama Brian hapa Jeevanjee Nairobi amemwamini Yesu ni vizuri. Asema yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo atazifanya kama hizo, naam kubwa kuliko hiyo. Bimaana wewe unasema Yesu aliumba hii. Sasa wewe sitaki kupe mlima, mlima itakuwa kubwa. Wacha nikupe kadogo tu. Hii ni kubwa kuliko hii. Hebu umba hii. Hii ni kubwa kuliko hiyo nimetupa. Hii ni kubwa kidogo. Ngoja. Ile Yesu ameumba hii. Brian amekubali. Sasa nataka Brian, hii kubwa kidogo kwa Yesu, hebu umba mmoja mfano ya hii.
Mwili na nyama.
Kwa hiyo duniani Yesu alikuwa na mwili. Na si alipaa? Alipaa na mwili ama na roho?
Alipaa na mwili
Kwa hiyo penye yako ako na mwili.
kabisa.
Na Mungu huko ako na mwili.
Mungu hana mwili.
Kwa hiyo kama Mungu hana mwili na Yesu ako na mwili, amesha Yesu sio Mungu. Nitakuwa nadanganya?
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Utakuwa unadanganya kwa sababu
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi ndugu zetu Waislamu na wale ambao kwamba hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo kwamba Allah ametujalia kuwa mahali hapa katika uwanja huu unaoona hapa nyuma yangu, inaitwa Jeevanjee Garden, si kwa sababu nyingine ila ni kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumefika hapa leo na vitabu kama hivi ulivyoziona katika mtandao wetu, ambayo tunazunguka tukiwagawia wale ndugu zetu ambao kwamba bado hawajabahatika kujua Uislamu, kumjua Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni nani. Manake katika ulimwengu kama huu ambao kwamba tunaishi sasa, njia ziko nyingi tu za kufanya kujieleza kama Waislamu na watu wapate kutufahamu. Tunaweza tukatumia mitandao kama vile tunavyotumia ama vitabu ama tukatumia maandiko. Sasa leo hii tuko katika uwanja huu si kwa sababu nyingine bali kuwasambazia na kuwagaia marafiki zetu ambao kwamba hawajabahatika kuwa Waislamu, na kuna wachache tu ambao kwamba labda wako hapa kando yangu. Naomba uniangalishe upande huu brother, not comfortable. Sasa brother, kidogo tu, mimi naitwa Hassan, ni Muislamu. Tunazunguka kidogo, ni brother huyo huyo ni ndugu yetu Muislamu. Sasa vile vile ni ndugu yetu Muislamu, lakini kwa vile jina yako nani kaka? Abdul Karim. Abdul Karim. Wasalimie watazamaji wa Abass Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah. Sasa brother Abdul Karim, na wewe pia utajisomea hiyo, kama kuna mwingine pia insha Allah utamgawia. Tuko hapa kwa sababu ya dawa insha Allah. Dua yako insha Allah. Naam. Salama ndugu yangu, mimi naitwa Hassan, jina lako kaka?
Mimi naitwa Brian.
Brian. Brian, kitabu hiki kwanza ni zawadi ambayo kwamba ningependa kukupatia. Pia ukifika nyumbani uweze ukaisoma. Ni kitabu inaitwa Is Muhammad sallallahu alayhi wasallam The Spirit of Truth. Labda kwa kifupi haujapata kumsikia huyu Muhammad alikuwa ni nani, na ndiye mtume wa mwisho ambayo kwamba sisi Waislamu tunaamini kupitia kwake. Sijui kama umewahi kusikia kuhusu religion ya Islam kidogo. Kuna maswali yoyote uko nayo kuhusu Uislamu? Labda kuna question mark mahali ungependa kujua something kuhusu Uislamu.
Labda niende nisome alafu nitajua.
Haujawahi sikia chochote kuhusu Uislamu kabisa?
Sikia.
Umesikia kama yapi?
Nimesikia tu kwamba Uislamu ni kusubmit kwa Allah, kwa Mungu, na hiyo ndio maana ya Uislamu na vitu vingi tu nimesikia.
Yeah. True. Yeah. Asante. Ningependa nikuonyeshe kitu kidogo hapa katika maandiko ile tunatumiaga sana sana, huwa tunatumia the Holy Quran. Sijui kama umewahi kuiona Qurani. Umewaiona the Holy Quran
Nimeona translation.
translation?
Translation ya Kiswahili.
Sasa hii ni Holy Quran, pia ni translation. Ikhlas inshallah. Ikhlas. Ningependa tukusomee sura kifupi Kul huwallahu ahad, uone maana yake. Hii ndio ile imani ambayo kwamba Waislamu huwa tunaamini. Kwa hiyo fungua tu Kul huwallahu ahad, sura ya 112. Sheikh, umeipata hiyo hapo? Aha. Sasa hebu tusomee hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad.
Soma Kiswahili, soma hiyo Kiswahili tafsiri yake.
Sema, ewe Mwenyezi Mungu ni wa pekee.
Angalia hapa kaka.
Mwenyezi Mungu mkusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana na yeye hata mmoja.
Hii ndio imani ambayo kwamba Waislamu tuko nayo. Sisi Waislamu tunaamini kuwa Mungu aliyeumba hii mbingu yote na ardhi na kila kitu ile iko hapa kuwa ni Mungu mmoja peke yake. Na katika sifa zake katika aya ya 3 kama vile tumeviona ni yeye kuwa hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakukuwa na mfano. Yeye ndiyo anakusudiwa kuabudiwa na kutegemewa na viumbe vyake vyote. Sijui katika imani yako kama pia unaamini vile.
Mimi ni Mkristo, naamini kwamba kuna Mungu.
Ndio.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Kuna Mungu Baba, kuna Mungu neno la Mungu ambaye alikuja akafanyika kuwa Yesu, na kuna Roho wa Mungu.
Yeah.
Huyu ni Mungu mmoja, na mimi naamini hivi
Okay. Kwa kifupi unaamini kitu inaitwa Trinity, utatu.
kweli.
Mungu ni mmoja lakini ako na nafsi tatu kama sambusa.
Mungu ni mmoja. Huyu Mungu ana roho wake, huu ni Roho Mtakatifu.
Yes. Ana roho wake.
Roho wa Mungu ni Mungu.
Na mwana anaingilia wapi?
Kuna Mungu kuna Mungu neno, neno. Huyu neno
Kidogo nilikuwa na Biblia hapa, sijui kama kuna kitu ungeweza kunisaidia, kwa sababu imani hii ya Trinity, ndugu Brian, kidogo ukiangalia katika maandiko iko na utatanishi kidogo, manake kuna sehemu zingine katika Biblia kama ile Old Testament. Ukifuatilia katika Old Testament sidhani kama utapata kitu kama Trinity. Ni kweli?
Trinity haiko, hiyo jina haiko kwenye Biblia, jina Trinity.
Sio jina tunaangalia, kile tunaangalia ni imani ya kuamini kuwa Mungu amegawanyika katika sehemu tatu, kwamba ni Baba, Mwana na Roho. Unanipata vizuri?
Ninavyoelewa mimi, Mungu hajagawanyika. Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Sawa? Huyu Mungu kama saizi Mungu yuko China na Mungu yuko hapa na Mungu yuko mbinguni, hajagawanyika, ni Mungu, si ndio? Hawezi ukasema Mungu ambaye yuko mbinguni ni tofauti na Mungu ambaye yuko Kenya, ni tofauti na Mungu ambaye yuko Saudi Arabia, si ndio?
Yeah. Kweli hii pia ndio imani ya Kiislamu kuwa Mungu ni mmoja.
Na imani mzee, hebu tufundishe kidogo.
Sasa kwa mfano, si Mungu yuko mbinguni, si ndio? Huyo Roho wa Mungu tuko na yeye hapa, anaitwa Roho wa Mungu, si tofauti na Mungu, ni Mungu, ni Roho wa Mungu, kwa hivyo ni Mungu. Huyo ndio sisi tunamuita Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, Roho wake ni Roho Mtakatifu.
Okay. Tuangalie hapa kidogo hii maandiko ambayo kwamba ni Yakobo 1:19. Kuna kitu inajaribu kutuambia hapo.
Maadamu unaamini kuna Mungu ni kitu mzuri. Kuna watu wanakaa hapa tauni hawajui kama kuna Mungu, na ni wengi. And it's a problem najua.
Kama andiko hii katika 4:24 inasema Mungu ni roho, sawa, nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unaifahamu maandiko hii?
Naifahamu,
Unaifahamu vipi?
nafahamu kwamba Mungu namna yake ni roho. Mungu ni roho.
Na akikuwa na mwili kama vile mimi Na wewe akawa na sifa ya kukula labda chakula, na sifa ya kuchoka, na sifa ya kulala, anakuwa huyo ni Mungu kweli?
Mungu ni Mungu na anaweza akafanya chochote.
Kwa hiyo Mungu anaweza akajivika mwili kama ya mwanadamu.
Anaweza, kwa sababu yote inawezekana kwake.
Kwa hiyo kwa mujibu wako wewe, Yesu unamchukua kivipi? Hebu tueleze, kwa sababu sisi pia Waislamu tunamwamini Yesu, lakini tunamwamini kama aliyetumwa na Mungu. Kwa mfano kama vile maandiko inasema hivi 17:3 Yohana.
Rolling
Hivi ndio sisi Waislamu tunavyomjua nani?
Manase. Na kajua.
Yesu. Unaona hii maandiko vile inasema,
Naam.
na uzima wa milele ndio huu. Huyu ni Yesu mwenyewe anazungumza, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Umenifahamu? Sasa sisi tunamjua Yesu kama mtume aliyetumwa na Mungu kwa wana wa Israeli. Je, wewe katika imani yako kama Mkristo ambaye unasema kuwa ni mfuasi wa Kristo, unamtambua Yesu kwa njia kama hii Waislamu tunavyomjua, au labda unamjua tofauti?
Huo unaweza ni connect na
Kumtuma mtu, unaweza ukamtuma mtu yeyote. Unaweza ukamtuma mtoto wako dukani, bado umemtuma. Kwenye Isaya kuna mahali Mungu anasema kwamba akilituma neno lake, si ndio? Linafanya kile ambacho amekituma neno lake. Anaweza akatuma neno lake na likafanya kazi ambayo ametuma, si ndio?
Kwa hivyo
Ndani yake ndio mna uzima, neno la Mungu. Alafu akasema kwenye mstari
kidogo nimkaribishe mwalimu wangu.
Kwanza mimi nimefurahi kwamba uko na mfahamu ya dini, na hii kitabu nimeandika na nimeandika kwamba mjue at least Muhammad ni nani, na jina yangu ndiyo hii, namba ya simu ndiyo hii. Wakati wowote ukiwa na swali yoyote unaweza unipata kwa WhatsApp. Unaona, kwa WhatsApp unaweza ukanipata kwa WhatsApp tukaongea, ukauliza maswali yote ya dini. Hiyo number one. Number two, ulikuwa unaongea mambo ya roho. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, sio eh? Na ukasema ni moja, na Yesu akasema Mungu ni roho, sio? Sasa kitu huwa inanichanganya mimi, nataka uniexplainie. Yesu sasa ile alibatizwa, si alikuwa kwa maji mfano, sio? Alipokuwa ako kwa maji, sauti ilitoka juu, sio? Ikasema huyu ni mwanangu mpendo wangu, napendezwa na yeye, sio? Hapo hapo ilikuja kitu kama roho, kama kwa mfano ya njiwa, sio? Ikakuja juu ya Yesu.
haikuwa njiwa, haikuwa inafanana na njiwa, ili alishuka kama njiwa.
Ilikuwa ni nini?
Ukisoma vizuri, alishuka kama vile njiwa anashuka, hakuwa anafanana na njiwa.
Oh, yani alishuka kama njiwa. Okay, twende hivyo. Kwa ufupi, roho alishuka kama njiwa, sio? So hapo ukiangalia hii picha shika tu tunakaa kando ni hiyo sana.
Tutakuja tu simu.
Hebu tu explain na kwaje moja.
Sawa, nimeelezea kwanza roho wa Mungu sioni kwa nini ikuwe ngumu kueleza, kwa sababu nimeeleza kwamba roho wa Mungu ni hivyo, ni roho wa Mungu.
Hebu niulize hii kitabu, mimi naitwa Abbas. Hii ni kitabu ya nani? Hii kitabu inaweza kuwa mimi?
Hata sijasema
Haya, roho wa Mungu.
umeruka mbele yangu.
Mfano yani, mfano. Ama useme hii shati yako, sawa? Hii shati inaweza kuwa wewe.
Wacha nieleze hivi. Nimesema Mungu kwa mfano. Si unaamini Mungu yuko hapa?
Kabisa. Na hiyo ndio kitu sisi na Wakristo tunakubaliana kwamba Mungu yuko.
Sawa. Mungu yuko hapa pamoja na sisi wakati huu, si ndio? Mungu yuko wapi kwingine? Saizi Mungu yuko hapa Tanzania, si ndio? Mungu yuko wapi? Yuko China.
Kwa ufupi tunasema omnipresent.
Exactly. Na huyu Mungu yuko hapa in full na yuko in China in full. Si ndio?
Huyo huyo mmoja yuko hapa na huyo huyo mmoja yuko China.
Exactly. Ama
Hapo si watakuwa wawili?
Mungu ana uwezo wa kuwa kila mahali at the same time.
Ndio nasema yani omnipresent. Ukisema hivyo nakuelewa.
Unanielewa?
Bimaana huyo mmoja atakuwa anajua kwamba mimi niko naye hapa tunazungumza, Huyo mmoja anajua huyu yuko hapa, huyo mmoja anajua ule, na anajua vile mzee pale anafikiria,
Huyo Mungu
na huyo huyo pale nyumbani anaona vile ndugu zako pia wanafikiria na nini, vitu kama hizo.
kwa mfano, huyu Mungu akiongea kupitia kwa manabii, kwa mfano aliongea kupitia kwa, mnakubali, aliongea kupitia kwa Isaya. Lakini akiongea kupitia kwa Isaya akiwa hapo full, si kwamba alikuwa hapo peke yake, si ndio?
Kabisa.
Saa hizo huyo Mungu amekaa mbinguni. Huyu Mungu ambaye tuna deal na yeye ni same na huyu ambaye yuko mbinguni, ni Mungu. Huyu ndio tunamuita Roho wa Mungu, yaani ni Mungu kabisa.
Sasa unajua kuna Mungu na kuna roho na naweza furahi iko hapa Biblia, kwa sababu mimi argument yangu ni hii: ukisema Mungu na useme roho wa Mungu, hii inakuja vitu mbili tofauti.
Nikuoneshe kwa Biblia.
Lakini ukisema kwa mfano mimi nikisema Abbas na niseme kofia ya Abbas, these are two different things.
Hiyo ni
Sijui kama understanding yangu ndio poa.
haya, wacha nisome kutoka.
Hebu nisomee kidogo nifundishe.
Unajua kofia ya Abbas na Abbas.
Mzee, karibu. Na mzee umempatia kitabu? Utampatia. Ndio nataka kuomba kitabu. Basi kuja hapa kidogo tunakupatia.
Kofia,
Hata utuambie mambo mbili tatu, wewe lazima mzee, unajua mzee ako na hikma, tunakuheshimu. Umeshasilimu? Mashaallah. Atakupatia kitabu sasa.
unajua example ya kofia ni tofauti.
Aha.
Roho ya Abbas ni Abbas, kofia ya Abbas si Abbas, si ndio?
Ni Abbas. Si Abbas. Kabisa.
Haya, wacha nisome hapa.
Aha. Hii ni jana nasoma kwanza waambie watu.
Hii nasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Nitaanzia mstari wa, nitaanzia wapi? Haya, nitaanzia mstari wa 10. Korintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu? Maana ni nani katika binadamu? So ana compare. Ni nani katika binadamu ambaye anajua mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya binadamu, mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Ila roho wa Mungu
Yaani wewe mambo yako yote roho yako inajua.
kabisa.
Hivyo hivyo pia mambo ya Mungu Roho wa Mungu anajua. Yaani roho yako ni wewe,
Kwa hiyo roho yangu ndio mimi na kuna roho ya Mungu. Mimi roho yangu ni ya Mungu ama ya binadamu?
yako ni ya binadamu.
Na kuna roho ya Mungu,
Yeah.
kuna roho ya manabii,
Roho ya manabii ni roho ya binadamu.
kuna roho chafu
Roho chafu ziko.
na roho safi,
Roho wa Mungu. Mwanadamu ana roho safi.
kuna roho ya maarifa.
Roho wa maarifa ni jina lingine ya Roho Mtakatifu, ya Roho wa Mungu.
Ehe, sasa kwa ufupi, kwa nini nakuuliza hivi ni kwamba roho ziko tofauti tofauti na roho zote ni ya Mungu. Ukisoma Ezekiel 18:4, hebu soma.
Umeelewa kitu ambacho tumesoma?
Ndio hiyo, hakuna roho ambayo si ya Mungu. Soma Ezekiel 18:4 inasema roho yote ni ya Mungu.
Sio. Sasa hiyo context ni tofauti. Sisi wote roho yako, roho yako, roho yangu, roho yake, zote zina belong kwa Mungu.
Sasa hiyo ni Biblia. Aha, kwa hiyo roho yote ni ya Mungu.
Lakini si same na context ya roho ya, unajua nikisema roho yako, hii ni roho yako. Hivyo hivyo ndio kuna roho wa Mungu.
Sasa roho yangu ni roho ya binadamu, sio?
Ni roho ya Abbas
Na roho yako pia ni ya binadamu.
kabisa.
Na roho ya Yesu ilikuwa roho ya binadamu au hapana?
Sasa huko tumeenda saa ngapi?
I know, iko important, iko ina important. Ilikuwa ya binadamu ama ya nani?
Wacha nikusome.
Kwa sababu kama roho yangu ni ya binadamu, yako ni ya binadamu, ya Yesu ni ya nani?
Haya, wacha nikusome. Hii ni Warumi mlango wa kwanza.
Na kumbe unajua maandiko. Aha, Warumi mlango wa kwanza.
Inasema mstari wa 3 na 4.
Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho wa utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Anasema roho wake alikuwa anaitwa Roho wa utakatifu.
Roho utakatifu. Sasa roho ilikuwa ndani ya Yesu ni roho ya utakatifu, sio ya ubinadamu.
Kabisa.
Alipokufa ni roho patia mzee kitabu. Alipokufa ni roho gani ilikuwa inakufa? Ni utakatifu ama?
Alipokufa roho ya Yesu ilikuwa vile amesema, roho ya utakatifu. So Yesu alikuja kwa njia ya mwili kabisa, lakini kwenye roho alikuwa roho ya utakatifu.
Asante. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni roho ya utakatifu. Sisi ni roho ya binadamu. Kuna roho ya Mungu, kuna roho chafu, lakini yote tukiangalia ni roho zote ni mali ya Mungu, kweli?
Mali ya Mungu nakubali,
Sasa mimi swali yangu iko hapa tu, huyu Mungu ni roho, maana yake ni nini?
maana yake yuko kwenye nature ya roho.
Yani unajua Yesu unakubali kama alikuwa anazungumza in parables.
Alipokuwa anazungumza in parables, Bible ilikuwa ina specify kwamba ni parable.
Sasa pale akisema Mungu ni roho, hapo unaichukuliaje? Unachukua ni parables ama hapana?
Hiyo si parable.
Hiyo ni real. Kwa hiyo Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
maana yake ni kwamba roho inaonekana.
Roho haionekani
Roho iko na form, figure, shape.
kwenye dunia ya kiroho. Yeye inayo.
Roho iko na shape,
Inayo,
iko na rangi.
haina rangi. Hiyo ni dunia tofauti, ni dunia ya kiroho, si dunia ya kimwili.
Kwa hiyo inamaanisha kama Mungu ni roho na roho haionekani, inamaanisha Mungu haonekani, ni kweli?
Ni kweli.
Yesu kama yuko katika ile Trinity alionekana ama hakuonekana?
Ndio najaribu kusema kwamba nilikuwa namuelezea, ukisoma Bible lazima ukubaliane na Bible kutoka mwanzo mwisho. Sawa? Bible ikimuintroduce Yesu, Bible ikimuintroduce Yesu inasema kwamba Yesu alikuwa neno, na anasema huyu neno alikuwa Mungu.
Kwa hiyo Biblia rafiki yangu,
Kidogo kisha wacha nikuletee mawe.
oh, yes.
Sijamaliza. Huyu neno alikuwa Mungu. Sawa? Alafu ndio pale chini ikasema huyu neno ambaye alikuwa kutoka mwanzo, ambaye kwa yeye kila kitu iliumbwa, anasema ndio akafanyika mwili. Alipofanyika mwili aliitwa Yesu. Sasa hiyo ndio introduction Bible inatupa ya Yesu.
Aha.
Kwa hiyo Yesu ni neno sasa, sio eh? Kwa hiyo Biblia ikimintroduce Yesu ilimintroduce kama neno. Wacha nikae, wajua umekaa na mimi pia alikuwa nimechoka miguu, silione hivi. Nikusema
Sasa ninakupea dakika
Weka posa. Hassan, introduce Yesu kama neno mwanzo, sio? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapa inamaanisha neno ni Mungu, sio?
kweli.
Lakini ukiteremka aya 14 inasema neno alikuja kwetu, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee. Sasa hapa inamaanisha ni mwana tena.
Inamaanisha alivyokuja ulimwenguni alikuja kama mwana wa Mungu. Kila mtu huzaliwa na yeye alizaliwa na baba. Hivyo kama vile unatuma neno, neno inatoka kwa baba kama neno, lakini huyu neno iko na uzima, iko na ule uzima, ile life ya mwenye ameisema. Hivyo hivyo alipoisema ikakuja ulimwenguni, kwenye dunia ya ulimwenguni ya wanadamu, alizaliwa kama mtoto wa nani? Wa Mungu.
Kwa hiyo huyu alizaliwa na Mungu ama alizaliwa na Mariamu?
Kila mtu anazaliwa na baba, anaingia kwenye tumbo la mama, ni mtoto wa baba. Bible inatoa majina ya baba. Yesu ni mwana wa Mungu, akafanyika mwili kwa sababu alizaliwa na mwanadamu, mama mwanadamu.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu alizaliwa na Mungu, ndio maana yake.
Kabisa,
Na ukipata Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mariamu, itakuwa imekosea.
haijakosea.
Kwa hiyo pia ni mwana wa Mariamu. Mariamu ni mama ya Yesu.
Yeye ndo alimpa mwili, kwa hivyo ni baba wa Yesu.
Mungu ni baba ya Yesu.
Kabisa.
Yesu akiona Mariamu anamuita mama,
Kabisa.
akiona Mungu anamuita baba.
Kabisa.
Mungu na Mariamu wakionana wataitanaje?
Itaitwa Mungu na mtumishi wake. Hawawezi itana mtu na mume wake kwa sababu wote sio mwili. Unajua mtu na mke ni mwili na mwili. Kwa sababu Bible inasema watakuwa mwili mmoja. Mungu hana mwili, huwezi ukamuita mume wako, haiwezi.
Kwa hiyo Mungu hana mwili.
Baba hana mwili.
Na Yesu kama ni mtoto wake anakuwaje na mwili?
Anakuwa na mwili kwa sababu alizaliwa, alifanyika mwili. Neno akafanyika mwili.
Sasa roho ni nani? Baba ndiyo roho ama mwana ndiyo roho?
Ni roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu.
Roho ni nani sasa? Baba ndiyo roho ama mwana ndiyo roho?
Wote ni roho.
Roho ina mwili?
Sikia. Neno la Mungu, neno ni roho, neno ni roho. Si ndio? Yule roho ndio alifanyika akawa mwili. Alifanyika akawa mwili.
Unajua ukiniambia baba ni roho na mimi nitakubali kwa sababu pia hana mwili. Tuseme ati ana mwili, sio? Ukisema mwana ni roho, hakuna mahali Biblia imemuita mwana roho. Na pia Yesu mwenyewe ako na mwili. Na Yesu mwenyewe alisema mimi si roho. Nikuonesha mahali kwa Biblia utakubali ama utakataa?
Najua mahali unataka kunionyesha.
Ni wapi hapo?
Yesu amefufuka, akakuja akajionyesha kwa wanafunzi, akasema mniguse, muone kwamba hii si roho. Si ndio?
Maana
Lakini wewe uko na roho, si ndio? Maana yake ni kwamba nimefufuka kweli. Kimwili nimefufuka, si kwamba ni roho yangu imetoka. Unajua vile unaweza kutana na roho ya babu ama roho ya nani. Huu ni mimi, mwili na nyama ndio hii. Nilikufa na sasa nimefufuka, ndio mimi nimefufuka. Mniguse muone kwamba mimi ni mwili na nyama.
Kwa hiyo duniani Yesu alikuwa na mwili. Na si alipaa? Alipaa na mwili ama na roho?
Alipaa na mwili
Kwa hiyo penye yako ako na mwili.
kabisa.
Na Mungu huko ako na mwili.
Mungu hana mwili.
Kwa hiyo kama Mungu hana mwili na Yesu ako na mwili, amesha Yesu sio Mungu. Nitakuwa nadanganya.
Utakuwa unadanganya kwa sababu Bible ni clear. Sikia, Bible ni clear. Kwa neno kila kitu kiliumbwa. Sasa identity yake ni Mungu, lakini kwa sababu ya wanadamu akajifanya akawa mwili. Haichange identity yake, haichange huyu ni nani.
Rafiki yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Brian.
Brian, Brayo, mimi naitwa Abbas. Unajua ushamaliza tu hii story kwa sababu wewe umesema Yesu hapa alikuwa na mwili, alipotoka hapa akaenda juu bado ako na mwili. Mungu hana mwili na Mungu ni roho. Kwa hiyo inamaanisha kama Mungu ni roho na hana mwili huko, na Yesu ako huko na yeye na si wako na mwili. Ngoja kidogo, inamaanisha kwamba Yesu si Mungu. Aya, niulize.
Ukisema Mungu, kwa sababu Mungu unajua sio jina, Mungu ni title ya mtu. Mungu ni nani? Mungu ni, mbona umuite Mungu? Mungu ni nini?
Mungu ni cheo in fact, hata sio jina. Kwa sababu Wahindi ukimuuliza Mungu ni nani atakuonesha ng'ombe. Kuna Wachina ukiuliza Mungu ni nani atakuonesha masanamu. Kuna hata kwa Biblia ukisoma Waamuzi 16:23 inasema Wafilisti walikuwa wanaabudu Mungu anaitwa Dagoni. Ukisoma Matendo 19:27 inasema kuna watu walikuwa wanaabudu Mungu anaitwa, iko jina yake imenitoka, sijui atikileo kitu, kuna kitu kama hiyo, kuna jina 19:27. Unaona? Kwa hiyo Mungu ni title ya kile kinachoabudiwa. Na Mungu huyo amejifunua kwa Biblia zamani na amejifunua kwa Qur'ani, na ako na sifa ambazo sasa binadamu akitaka kumjua atamjua kwa sifa hizo. Moja katika sifa hizo, Mungu haonekani.
Mimi nakuuliza, ndio umuite mtu Mungu, unamaanisha nini? Huyu Mungu ni mbona ni muabudu yeye? Ni nani huyo? Mbona namwabudu?
Mungu ni yule ambaye ameumba kila kitu, mbingu na ardhi, ameumba kila kitu ile ambayo kwamba tunaona. Kwa hiyo ukiona chochote ujue kimeabudiwa na kimeumbwa na Mungu.
Na sifa kubwa ya Mungu kujulikana ni uumbaji.
Sasa unajua ukisema hivyo kwenye Biblia basi Yesu ni Mungu.
Sasa hebu nipe kitu moja ameumba Yesu.
Bible inasema vyote viliumbwa kwake. Hiyo ni Bible.
Wewe umemwamini Yesu
Mimi namwamini Yesu
100%?
100%.
Mimi naona hujamwamini.
Namwamini 100%.
Tufanye test tuone.
Sawa
Hii si ameumba Yesu?
kabisa.
Yesu ndo aliumba hii. Hebu nisomee Yohana 14:20 na ngapi? Yohana 14:12. Yohana 10. Hii ni test tu kidogo tu. Yohana 14:12. Ile. Ama songa hapa karibu. Some na sauti. Rafiki yetu Brian ametupea dakika 10 tu. 10 minutes tu ndo ako naye anaenda kazi. Soma.
Kuanzia 12. Amini amini nawaambieni, yeye aninyimaye mimi, aniaminiaye mimi, kazi ninazozifanya mimi, yeye naye atazifanya.
Aniaminiaye. Asante. Endelea tu.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Hapo imetosha. Umesikia andiko hiyo? Yesu anasema amin amin. Ukisikia amin amin kwa Kiarabu na kwa Kiebrania maana yake ni kitu ya kutilia mkazo. Hiyo lugha mbili zinafanana. Kwa sababu kwa Kiarabu ukirudia maneno mbili unatilia mkazo. Kwa Kiebrania ukirudia maneno mara mbili unatilia mkazo. Kwa hiyo alikuwa anatilia mkazo sentence hii. Amin amin nawaambia, yeye aniaminiaye mimi, kama Brian hapa Jeevanjee Nairobi amemwamini Yesu ni vizuri. Anasema yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo atazifanya kama hizo, naam kubwa kuliko hiyo. Bimaana wewe unasema Yesu aliumba hii. Sasa wewe sitaki kupe mlima, mlima itakuwa kubwa. Acha nikupe kadogo tu. Hii ni kubwa kuliko hii. Hebu umba hii. Hii ni kubwa kuliko hiyo nimetupa. Hii ni kubwa kidogo. Ngoja. Ile Yesu ameumba hii. Brian amekubali. Sasa nataka Brian, hii kubwa kidogo kwa Yesu, hebu umba mmoja mfano ya hii.
Sasa wewe unataka tutumie Biblia ama unataka tutumie stori zingine?
Ni Biblia tu utumie hiyo.
Haya. Yesu alipokuja, kumbuka, sasa nakupea kwenye perspective ya Biblia.
Nipe kwa perspective ya Biblia.
Bible inasema kwamba alifanyika mwanadamu, si ndio? Ili aweze kwanza kuishi kama mwanadamu,
Number one.
alafu akishaishi kama mwanadamu na aishi awe mtakatifu kabisa, awe mtakatifu, aweze kufa kwa ajili ya hao wanadamu, kwa sababu wanadamu ni wenye dhambi.
Nani akufe?
Yesu,
Na ni Mungu. Mungu anakufanga.
ngoja usikie, alikuja kwenye kimwili ili aweze kufa, kwa sababu wanadamu wanaweza kufa.
Kwa hiyo Mungu alijigeuza. Sasa ni Mungu mwenyewe alijigeuza kimwili ama?
Unajua, uniachie nielezee. Alifanyika mwanadamu ili aweze kwanza unajua kwenye Old Testament Mungu aliweka picha, si ndio? Akasema kwamba mtu akifanya dhambi aende atolewe dhabihu, si ndio?
Ilikuwa zamani hivyo unatoa dhabihu dhambi lazima uchinje damu imwagike.
Ya kondoo na nini na nini. Bas. Sasa Yesu alipokuja, Yohana akasema kwamba huyu ndiye kondoo wa Mungu ambaye anaiondoa dhambi ya ulimwengu. So lazima kwanza akuwe proved kwamba yeye ni mtakatifu. Akisha kuwa proved yeye ni mtakatifu, yeye ndio akawa mwana kondoo ambaye anatoa dhambi ya ulimwengu. Sasa alipokuja kuishi kama mwanadamu, point ya kwanza ilikuwa kuonesha wanadamu ile height ambayo Mungu angependa waishi kama mwanadamu. Alafu baada amesha fulfill utakatifu na akafulfill zile kazi zote, haongei kuhusu uumbaji kwenye huo mstari.
Akishaishi kama mwanadamu, iwezekane yeye kukuwa substitute ya wanadamu, ili hao wanadamu kwa huyu Yesu wapate kuokolewa. Kama angebaki kama Mungu, hakuna mwanadamu ambaye angeokolewa, kwa sababu Mungu ni mtakatifu kabisa, na wanadamu, Bible inasema wametenda dhambi na wamepungukiwa wote kwenye utukufu wa Mungu.
Asante. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa hiyo story yote huwezi umba kama hii.
Mimi siwezi umba kama hiyo.
Kwa hiyo hujamwamini Yesu.
Nimekwambia kazi ambazo anaziongelea ni kazi ambazo alizifanya kwenye mwili
Yesu hapo kusema kazi za kimwili, unasikia? Na kama ni kazi ya kimwili alifanya, alisema hiyo kazi ya kimwili ambayo kwamba nilifanya, hata binadamu anaweza akafanyaje?
akafanya.
Akafanya. Sasa wewe umeleta another topic kwamba Mungu mwenyewe alibadilika akaja akawa mwanadamu. Hapo kuna Trinity.
Nimeshasema Trinity ni jina ambayo hata kwenye Biblia hakuna. Mimi nimekuelezea kwamba number one, kuna Mungu, kuna neno la Mungu. Wacha nimalize. Neno la Mungu ina uzima wa Mungu mwenyewe, si ndio? Kuna roho wa Mungu. Hao watu hao watatu ama hizi jina tatu nimemention ni mtu mmoja, kama vile wewe maneno yako na roho yako ni same. Sasa neno la Mungu, neno ndio alifanyika akawa mwanadamu ili kuokoa wanadamu wenzake.
Sasa aliyebadilika ni baba alibadilika kawa mwana, ama baba alibaki kule, mwana akabadilika kule kuwa mwana, akarudi hapa akabadilika kuwa mtu? Kwa watatu nani alibadilika?
Neno
Neno ndio alibadilika. Ambaye neno ni nani?
neno ni neno. Akabadilika akawa Yesu. Alipozaliwa akaitwa
Hiyo neno ni la nani? Neno hiyo ilibadilika ni ya nani?
la Mungu.
Kwa hiyo neno la Mungu lilibadilika likawa Yesu.
Exactly.
Kwa hiyo hiyo neno la Mungu ikabadilika kawa Yesu, ndio Yesu akatembea katika dunia hii.
Kweli.
Sasa hiyo neno inakuwaje tena ni Mungu?
Kama tu vile maneno yangu yana uzima, yani breath ya mimi na breath ya maneno yangu ni moja. Maneno yangu sio tofauti na mimi.
Mungu aliumbaje hii dunia?
Kwa neno.
Kwa hiyo dunia ni neno la Mungu.
Alitumia neno kuumba ulimwengu.
Ni neno ama sio neno?
Sijaelewa hiyo.
Neno la Mungu lilifanyika Yesu. Kwa hiyo Yesu ni neno la Mungu. Ukasema pia ni Mungu. Hizi mbingu ni neno la Mungu lilifanyika kuwa mbingu ama hapana?
Neno la Mungu liliumba mbingu.
Sasa hii mbingu tutaita neno la Mungu ama hapana?
Hatuwezi ita neno la Mungu.
Na Biblia ikiita neno la Mungu utakubali?
Ni kama mtu ametengeneza TV ajiite TV.
Kwa hiyo Biblia ikisema hivyo itakuwa imekosea?
Ikisema kwamba
Mbingu na ardhi ni neno la Mungu.
sijasikia hiyo. Hiyo nimesikia.
Hebu nifungulie Zaburi.
Hiyo nimesikia na wewe.
Nisomee 33:6. Zaburi 33:6. Soma, chukua hii, soma na hii.
Nionyeshe hapo 33:6.
33. Hii ni 34, 32, 33:6.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi kwa kinywa chake.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyaje?
Zilifanyika.
Kwa neno la Bwana Yesu alifanyaje?
Sijasikia hiyo. Hiyo haijasema.
Haikusema neno ilifanyika mwili.
Amesema wewe unajua Kiswahili. Si unaelewa Kiswahili?
Naelewa Kiswahili.
Kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika.
Asante.
Kwa neno la Mungu mbingu ziliumbwa.
Asante.
Hajasema neno la Mungu ni mbingu.
Ha? Kwa hiyo hii neno la Mungu mbingu zilifanyika. Hii mbingu sio neno la Mungu.
Hapana, kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika. Yaani kupitia kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika. Sasa mbingu inakuwa neno la Mungu tena?
Kwa hiyo mbingu ikifanyika kwa neno la Mungu haikui Mungu.
Nini ndio Mungu hapo?
Ndio mimi nauliza kwa pointi yako, mbingu kama imefanyika kwa neno la Mungu haiwezi kuwa Mungu.
Kiswahili kizuri hapo ni kwamba mbingu ilifanyika kwa neno, yaani maneno ya Mungu ndio yalifanya mbingu.
Asante.
Mbingu siyo neno la Mungu.
Aya, na kwa Yesu ilikuwaje?
Neno la Mungu alifanyika mwili.
Kwa hiyo ni neno yenyewe ilijifanya mwili ama ilifanyika?
Hakuna tofauti hapo.
Unajua kuna kujifanya mwili na kufanyika mwili, hiyo ni vitu mbili tofauti. Tofauti kwamba hii kufanyika lazima kuna ule alikosi ifanyike, na kujifanya ni wewe mwenyewe. Mfano niseme, ngoja kidogo, niseme mimi nimejifanya governor, sawa? Na kuna watu wamefanya huu jamaa kuwa governor. Those are two things. Ushaona?
Kiswahili pale ni kwamba huyu neno alifanyika, yani Kizungu inasema and the word became flesh.
Sasa hiyo word ni ya nani?
Si ya Mungu.
Hiyo word ya Mungu it became what?
Flesh.
So hiyo word ya Mungu itakuwa ni Mungu.
Word ya Mungu ni Mungu.
Aya, hiyo word ikafanyika mbingu.
Haijafanyika mbingu. Kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika kwa neno la Mungu.
Aha, aje mbingu.
Hizo grama hapo ni hiyo grama ni tofauti. Nikisema kwa unaitwaje? Kwa Abdul, huu mti uliumbwa kupitia kwa Abdul. Abdul sio huo mti, si ndio? Lakini nikisema Abdul alifanyika mti, that's a different thing
Okay. Kwa hiyo kwa ufupi, Yesu ni neno na neno ni Mungu.
kabisa
Na mbingu ni neno, lakini ilifanyika kwa neno la Mungu, sio Mungu.
kabisa.
Hebu nisomee Yohana 14:24.
Kwa Bible ya Kizungu inasema by the word, by the word, by the word of God the heavens were made. By the word of God. The word of God, the heavens were made by the word of God.
Kwa ufupi,
Huku kwingine the word became flesh.
hebu niulize, Yesu aliumbwa na Mungu ama hapana?
Yesu hawezi kuumbwa na Mungu kwa sababu ni neno la Mungu liliumba kila kitu. Sasa anaumbwaje? Bible inasema kwa yeye, yani kila vitu vyote viliumbwa kwa yeye. Kitu ambacho hakikuumbwa na Mungu, kuna neno hakikuumbwa. Si hivyo ndo Bible inasema? Bible inasema hivyo.
Alikaa miezi 9 kwa tumbo ya Mariamu.
Ndio nasema alikuwa neno. Alipokuwa neno akafanyika mwili. Unafanyikaje mwili? Kufanyika mwili lazima upitie process za kawaida za kuingia ulimwenguni.
Hiyo miezi 9 nani alikuwa anafanya hiyo kazi? Ni Yesu mwenyewe pale kulisha na nini, ile process ya mtoto kwa tumbo. Ni Yesu alikuwa anafanya ama ni Baba?
Ni Baba.
Na hiyo ilikuwa inafanyika, ilikuwa ni uumbaji ama si uumbaji?
Hiyo si uumbaji.
Kwa hiyo ile changes ilikuwa kwa tumbo ya Mariamu for 9 months, haikuwa uumbaji inafanyika.
Nasema
Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Brayo, kwa hii verse unaelewa nini hapo?
unajua, mimi naona hivi vitu ni rahisi sana kuelewa. Ni rahisi sana kuelewa. Neno la Mungu, si ndio? Kwa sababu ya wanadamu amefanyika kuwa mwanadamu, si ndio? Sasa kwa sababu ya wanadamu inabidi huyu neno afanyike kuwa perfect mwanadamu. So kwa hivyo amekuja kama mwanadamu kwa sababu yeye ni substitute ya wanadamu. Kwa hivyo lazima aishi kama wanadamu kabisa ndio aweze kuwa substitute.
Anasema neno hilo ambalo kwamba mnalisikia sikia mkisema mimi ni neno, mimi neno, si yangu, ni ya Baba. Maana yake nini?
Maana yake ni kwamba sasa Yesu anaoperate kabisa kama mwanadamu. Kwa hivyo akioperate kama mwanadamu inabidi akuwe mwanadamu kabisa. Si watu waga wanaomba Mungu? Ehe. Si watu wakiwa watumishi wa Mungu lazima wategemee Mungu. Yeye pia ni mwanadamu hivyo hivyo kama wengine, ili awe mfano kwao, alafu akuwe Perfect sub. Mungu akikuja kama Mungu hawezi kuwa substitute ya wanadamu.
Nakubali alibebwa na punda akatembea kila punda. Kusema kwamba hiyo neno si yangu, neno ni ya Mungu. Maana yake neno ni ya nani?
Ndio najaribu kukuambia kwamba kama mwanadamu alikuwa amesubmit kwa Baba, anatumwa na Baba, Baba anamwambia kitu cha kusema kwa sababu amekuja 100% kama mwanadamu.
Hiyo neno inaweza kujifanya mwanadamu bila Mungu kutaka.
Mungu ndio analifanya kuwa mwanadamu kweli,
Kwa hiyo aliyefanya hiyo neno ikakuwa mwanadamu ni nani?
ni Mungu.
Na Mungu ndio alifanya mbingu ikakuwa nini?
Najua ule unajaribu kunitrap.
Unajua unavyoenda tu kwa kivyovyote Brayo, at the end of the day, at the end of the day kuna neno la Mungu.
Unajua,
Kwa Biblia kuna neno mara ngapi? Tatu.
wacha tufanye hivi. Wacha sasa mimi nikusomee mstari.
Aha. Soma, nakubali.
Alafu ndio nasema ukikubali,
Mhm.
Basi mimi funga.
Aya, sawa.
ukitumia
Vitabu unayo sio?
Tutaonana, mimi nakuaga hapa, nafanya kazi pale hapa Jeevanjee Garden.
Wewe wapi hapo unafanya?
Kanjo, hapo kwa ofisi.
Kwa ofisi hapo?
Niko nayo ukitoka Ijumaa.
Saa hiyo nikienda Ijumaa.
Ala, bas.
Nani boss, ndio.
Utakuwa unakuja na kuona sio?
Sawa inshallah.
Tuulize nani hapo?
Abdul Karim.
Mashaallah.
nitakusomea mistari miwili, portions mbili.
Aha. Haya.
Hii ya kwanza unaijua, si ndio? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Ye kwa vyote vilifanyika kwa huyo. Umeona? Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, hakikuumbwa chochote kilichoumbwa. Sawa? Na akaendelea kusema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, life ilikuwa ndani yake, ndani ya uneno ndiye alikuwa na life, si ndio? Ehe. Na nao ule uzima ndio nuru ya watu. So ile uzima ilikuwa ndani ya neno, na ndio maana huyu neno aliumba vyote, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa na uzima. Sawa. Ndio sasa mstari wa 14 akasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hivyo ashamuintroduce akasema neno ni nani? Ndio akasema huyu neno akafanyika mwili, si ndio?
Mwili.
Wacha nikusomee mstari wa mwisho.
Aya, soma tu. Nakubali usome mstari wa mwisho. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Hii mistari yote najua.
Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Hivi Brian, nikisema hapo mwanzo kulikuwa na gari. Hapo mwanzo kulikuwa na gari, na hiyo gari ilikuwa kwa dereva, na hiyo gari ilikuwa dereva. Inaingia akili?
Kabla uanze mambo ya dereva, kabla uanze mambo ya dereva, wacha kwanza nikusomee nayo.
Eh?
Nina nyingi naweza nikakusomea, lakini wacha nikusomee.
Haya, haya.
Najua unaijua. Hii ni Isaya 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Naijua. Sijui.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuendelea kuendelea. Amesema kuna mtoto tumezaliwa, tumepewa. Huyu mtoto akija tutamuita Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Asante. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, sio? Tumepewa mtoto mwanamume. Tumepewa na nani?
Amesema hivi, tumepewa mtoto.
Na nani?
Sawa? Huyu mtoto tutamuita. So lazima
Kabla ya kumuita ngoja twende step by step.
step by step tutaenda
Mtoto amezaliwa, sawa? Tumepewa mtoto mwanamume. Question, tumepewa na nani?
Huyo mtoto tumepewa na Mungu,
Na huyo mtoto ni nani?
na huyo mtoto ni Mungu.
Huyo mtoto sasa mmepewa na Mungu ni nani?
Sina kupea majina ambayo amepewa hapo. Amesema Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Huyo mtoto anaitwaje?
Anaitwa Yesu.
Kwa hiyo Mungu amepeana mtoto anaitwa Yesu.
Yes.
Kwa hiyo kuna Mungu aliyepeana mtoto anaitwa Yesu.
Unajua unajaribu kunitrap. Sikia. Wacha nirudie mara ya mwisho.
Hebu nikuulize. Hebu nikuulize Brayo kabla urudie. Biblia mzima kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna mahali Yesu ashaitwa Baba?
Hapo hapo ameitwa.
Ile ni utabiri. Alipozaliwa kuna mahali ameitwa Baba?
Alipozaliwa aliitwa mwana wa Mungu.
Na saizi yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Yuko kama mwana wa Mungu.
Yuko kama mwana wa Mungu.
Una uhakika?
Unamaanisha nini yuko kama mwana wa Mungu? Si yuko kama mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu, ngoja kwa ufupi, kuna Mungu na kando yake kuna mwana wa Mungu ambaye ni Yesu.
Najaribu kukuambia hivi. Najaribu kukuambia hivi. Kabla Yesu kufanyika mwili, hatukuwa na mwana wa Mungu, Yesu kama mwana wa Mungu.
Yeah.
Alikuwa neno la Mungu. Neno la Mungu akafanyika mwili, kutoka hiyo siku akaitwa mwana wa Mungu.
Sasa acha tukusomea hapa kwa Matendo tuone Yesu ako juu kama nani. Mimi najua muda wako umeisha. Unapatanga nafasi lini tuje tuongee zaidi?
Iko juu sana.
Lakini ajieleze vizuri.
7:58 nasema basi waliposikia maneno haya, lakini huyu ni mtu lane dui. Mtu amesoma utajua tu kuongelesha kitu. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia neno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, huyu ni Stefano, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam. Angalia, mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Yesu amesimama mbele ya Mungu kama mwana wa nani?
Akisema mwana wa Adam, ndio hapo ndio tumetoa jina. Si bin inamaanisha mwana.
Ngoja kidogo, angalia,
Ndio nakwambia hivi. Sikia. Yesu alikuwa mwanadamu na alikuwa Mungu. Perfect, perfect. Kwa hivyo ni mwanadamu, ndio maana
ngoja kidogo. Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na mkono wake wa kuume amesimama Yesu, na amesimama nani?
Yesu
Na Yesu hapo ni mwana wa nani?
wa Adam,
Kwa hiyo mwanadamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Kwa hiyo kuna Mungu na mwana wa nani?
wa Adam.
Umeona? Si Yesu atarudi?
Yesu
Atarudi kama nani?
atarudi. Sasa unajua unajaribu, na ndio maana nilikuuliza, ndio maana tukianza nilikuuliza definition ya Mungu ni nini? Kwa sababu ukisema definition ya Mungu ni muumbaji wa vyote, basi Yesu ni Mungu. Kama hiyo ndio definition, si ndio? Kama ukisema definition ya Mungu ni mtu ambaye si mwanadamu, Yesu sahihi amesimama kama mwanadamu. Kama definition ya Mungu ni yule ambaye ameumba vyote, Yesu ni Mungu. Kama definition ya Mungu ni mtu ambaye si mwanadamu, sasa hapo ndo tutachanganyikiwa.
Sasa hakuna mahali umeonesha Yesu ameumba chochote. Haya, sasa hii tusikie hii. Hii ni 39. Sawa? Inasema hivi. Inasema 39 wasitambue hata gharika kaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sawa? Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa. Unaona eh? Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yesu alisema kwa sababu hii ni 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo Yesu atarudi kama nani?
Kama mwanadamu.
Na huko huko kama mwana wa nani?
Ndio nakwambia saizi Yesu yuko kwenye form ya mwanadamu
Mbele ya nani?
mbele za Mungu,
Kwa hiyo kuna Mungu na Yesu yuko mbele yake kama nani?
amekaa kama mwanadamu.
Hapa alikuwa mwanadamu, ameenda huko ni kama mwanadamu na atarudi kama mwanadamu. Wewe unaamini kama Yesu alikuwa anaomba?
Unajua nimeshakuelezea vizuri kwa nini Yesu alikuwa anaomba, kwa sababu alikuwa substitute wetu.
Yesu ako na Mungu wake?
Yesu alikuwa amesubmit chini ya Mungu kama wa mtu mwingine.
Ako na Mungu wake ama hana?
Ako na Mungu wake,
Mungu anaweza kuwa na Mungu?
inawezekana.
Mungu awe na Mungu?
Nikusomee?
Hebu sikia swali langu.
Nakusikia vizuri, nikuoneshe kwenye Bible.
Inawezekana Mungu awe na Mungu?
Haya, wacha nikusomee, hata sita
Haya. Basi haya tusomee hiyo alafu sasa nikuache uende sasa.
na uniache niende.
Mazungumzo yamekuwa mengi matamu.
Haya, hii ni Zaburi. Zaburi.
Sasa nifika saa ngapi? Twende tu, kichwa na niuma. Hmm? Hai time iko sawa.
Sawa.
Mhm.
Inasema hii ni sawa, ndio hii hapa.
Samahani eh. Haya.
Hii ni Waibrania.
Kweli. Mhm.
Sawa. Mstari wa 8 inasema, lakini kwa habari ya mwana anasema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kwanza unamwona anamuita mwana, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Mhm. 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 Mhm.
Umependa haki, umechukia maasi.
Mhm.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako
Mhm. Mhm. Mhm.
amekutia mafuta.
Mhm.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta.
Mhm. Mhm.
Mimi nimeelewa kiti cha Mungu ni chake cha enzi cha milele cha milele, nimekubali. Na Mungu amekutia mafuta. Nani ametiwa mafuta hapo?
Mungu
Mungu amekutia mafuta ni nani?
amesema.
Hiyo umesoma Ibrania 1 ngapi?
Enda
Hebu anzia 6. Siendi kusoma, wewe umeanzia 8. Hebu rudi 6, sijui kama umefunga haraka.
ndio.
Wewe unaifunga haraka haraka.
Sina ujanja, hakuna ujanja by the way.
Hebu anzia 6.
Haya, wacha tuanzie 6. Hebu kuonesha kwamba Yesu ni Mungu.
Haisemi mwa Yesu Mungu, asema Mungu amekutia mafuta. Kwa hiyo inamaanisha kuna Mungu ametia Yesu nini?
Kwanza lazima ukubali kwamba alimuita Mungu.
Wapi amemwita Yesu Mungu?
Unaelewa kitu ambacho tunasoma, si ndio?
Rudia tu.
Lakini kwa habari za mwana anasema kiti chako cha enzi Mungu, yani anamrefer huyu mwana, anamuita Mungu.
Hapo kuna cha anamrifaa. Ngoja kidogo. Ngoja, ngoja, rudia hiyo. Wache ujanja. Inasema hivi. Inasema kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema. Nani anasema habari za mwana?
Kwa habari za mwana ana explain, alafu anakuwa kwa habari za mwana.
Nani asema? Nani anasema? Msemaji hapo ni nani asema?
Unaelewa context ambayo
Naelewa tu ni nani anasema kwa habari.
huyu ambaye ameandika Waebrania, si ndio? Ana quote kwenye Zaburi. Anasema kuhusu malaika, Mungu alisema, anatoa mistari ya malaika. Kwa habari ya mwana anasema, anatoa mistari.
Inasema kiti chako cha enzi, sawa, koma. Kiti chako cha enzi.
Sioni.
Ndio hii.
Kiti chako cha enzi kiko wapi?
Hiyo tu hapo kwa habari ya mwana.
Kwa habari ya mwana, kiti chako cha enzi Mungu,
Ngoja, kiti chako cha enzi koma, kweli?
kiti chako cha enzi Mungu
Kwa hiyo hiyo kiti ya enzi ni ya nani?
ya Mungu.
Aendelee.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Nani? Aha.
Unakubali utakataa?
Sikatai.
Sasa mwana ameingilia wapi hapo?
Kwa habari ya mwana anasema, yani anarifaa kwa mwana, anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Hiyo kiti cha enzi cha Mungu cha milele na milele anayerifaiwa ni Mungu ama ni mwana?
Ni Mungu, ni mwana.
Sasa hapo ndo
Wacha tufanye hivi, niko na Bible hapa.
aya, we angalia.
Wacha tuisome, wacha nisome kwa Kizungu.
Ehe. Mhm.
Ndio hii hapa. Unaiona? Unaiangalia, ndio hii.
Mhm.
Thy throne, O God, is forever and ever.
Mhm. Mhm. Mhm.
Your throne, O God, is forever and ever.
Mhm. Which God?
Si ungoje, tunasonga nayo.
Mhm.
Thy throne, O God, is forever and ever.
Mhm. Mhm.
The scepter of your kingdom is a right scepter.
Aha.
You have loved righteousness and you have hated wickedness.
Mhm. Mhm.
Therefore God, thy God,
Mhm. Mhm.
has anointed you with the oil of gladness above your fellows.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kizungu tu inakwambia thy throne, O God, na huyu haiongelei the same person even though they are the same person.
Mhm. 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 Ngoja. Therefore God, thy God, maana yake nini?
Ina maana Mungu, Yesu alikuwa na Mungu.
Pale Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu Mungu wako, sio Yesu ni Mungu alafu kuna Mungu.
Yesu ni Mungu akiwa mwanadamu akawa na Mungu kwa sababu amekuwa mwanadamu.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu kabisa.
Nitakuchallenge, enda usome hiyo Waebrania. Usiprove kitu, isome tu jinsi ilivyo kutoka mstari wa kwanza, alafu sasa utaelewa anajaribu kusema nini.
Baba, Mwana na Yesu, nani mkubwa?
Hakuna mtu mkubwa hapo, lakini kwa sababu Yesu alikuja kama mwanadamu, alijishusha, sawa, akawa mdogo kuliko Baba, kwa sababu amekuja kama vile mwanadamu wa kawaida yuko chini ya Mungu
Ngoja kidogo. Kwa hiyo Baba ni mkubwa kuliko Yesu.
kimwili. Ndiyo
Na saizi Yesu akiwa kule mbinguni, nani mkubwa?
nasema hivi, Yesu amekuja kama mwanadamu, kama mwanadamu amekuja akajisubmit kwa nani? Kwa Baba. Kwa hivyo Baba anakuwa mkubwa kwa sababu Yesu amefanyika kwa mwili kwa niaba ya wanadamu wengine.
Kwa hiyo Baba ndio mkubwa.
Unaelewa explanation yangu?
Ndio mimi nauliza, nataka kujua nani mkubwa.
Kama roho, kama Yesu kwa from beginning hakuna mkubwa, lakini kwa sababu alifanyika kuwa mwili, kuwa mwanadamu kwa ajili ya wanadamu, akawa mdogo.
Na Roho na Baba nani mkubwa?
Hakuna mkubwa.
Na Baba na Yesu nani mkubwa?
Unajua ni kama uelewe explanation yangu na unaipita.
Mi naelewa kwa sababu hii, kwa sababu hii, ngoja, kwa sababu hii kuna kwa hao wawili lazima kuna mkubwa. Mmoja ni mkubwa, mmoja ni mdogo. Hawezi kuwa wewe baba na mtoto mko same. Nani mkubwa?
Sawa, wacha nikusomee. Ndio nakwambia kwa sababu ya kuwa mwili
Haya, uharakisha usichelewe, ukasema nimechelewesha.
ushanichelewesha, lakini wacha tusiongee. Unajua huu mstari unamjua, si ndio?
Mazungumzo imekuwa tamu. Aha.
Mstari wa 9 wa Filipi 2 mstari wa 9.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tena, okay, wacha tuanzie hapa juu.
Mm.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye, unasikiliza, mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Mhm. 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 Mm. You know? Aha. Mhm. Mm. Mhm.
Kutoka mwanzo alikuwa na namna ya Mungu, lakini alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Alifanya. Mhm. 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 Mhm.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Mhm. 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 Mhm.
Sawa?
Aha.
So alikuwa namna ya Mungu, lakini akajinyenyekesha akawa nini?
Hebu endelea, moto ya msalaba. Aha.
Mwanadamu.
Mhm.
Sawa?
Endelea.
Na akafa msalabani kama mwanadamu.
Alafu aha.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, alimkirimia jina lile lipitalo kila jina, kama mwanadamu.
Mhm. Hebu hapo kwanza. Mungu alimkirimia nani? Mungu alimwadhibisha nani?
Unajua, usoma context yote kutoka mwanzo.
Ndio hiyo context. Kuna Mungu
Sikia, kutoka mwanzo alikuwa na namna ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni neno la Mungu, lakini akajinyenyekesha akakuwa mwanadamu.
aka nyenyekeza. Aha.
Na hata baada ya kuwa mwanadamu, Bible inasema akakubali kupitia mauti, akafa kama mwanadamu
Kama kufa. Kwa huyu mwana alikufa, lakini baba hajawahi kufa.
kweli.
Alipokufa, alafu Mungu alifanyaje?
Alimwadhimisha.
Kwa hiyo kuna Mungu alimwadhimisha Yesu.
Kuna Mungu alimwadhimisha Yesu.
Kwa hiyo kuna Mungu na Yesu.
Yesu kama binadamu, kuna Mungu na Yesu.
Mimi nilikuuliza kati ya Yesu na Baba nani mkubwa? Wewe unasema ni equal. Wacha tusome andiko ya mwisho uende. Soma Yohana 18:14-28.
Nimeshakuelezea na najua ni mstari gani unataka kunipa. Nimekwambia hiyo.
So wacha tu nisome kwanza. Hata mimi najua yako lakini nanyamaza. So hapo ukijua yangu nasema hivi.
Unajua tunazunguka hivi
Mlisikia ya kwamba hapana, ndio hivyo tu polepole, hatuna haraka. Msikia kwamba mimi naliwaambia nenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hiyo hapa yasema Baba ni mkuu kuliko nani?
kuliko Yesu.
Kwa hiyo kati ya Baba na Yesu nani mkubwa?
Yesu ni Baba.
Kwa hiyo hawatoshani.
Hawatoshani kwa sababu anajiongelea kama Yesu. Sasa ni Yesu amefanyika mwanadamu sasa. Hii ambayo tumesoma akasema alijinyenyekesha akawa mwanadamu. Kwa hivyo akajisubmit sasa akawa kama mwanadamu, Baba na mwanadamu, ili ya wanadamu.
Huyu kwa hiyo aliyejinyenyekesha ni Yesu mwenyewe. Kupenda kwake ama Mungu ndo alimfanya jinyenyekeshe?
Alijinyenyekesha mwenyewe, si Bible imesema hivyo, alijinyenyekesha.
Bila Baba, bila Baba kumpa ruhusa,
Imesema alijinyenyekesha akajifanya akafanyika mwanadamu.
bila ruhusa ya Baba.
Hakuna cha ruhusa ya Baba, yani huyu ni neno la Mungu, ni Mungu. Hakuna cha huyu ni Mungu, huyu ni neno. Lakini sasa neno akafanyika kuwa mwanadamu, ndio kukakuwa na kama separation kutoka hiyo siku. Kwenye Old Testament hakukuwa na separation ya mtu na maneno yake.
Kuna kitu Yesu anaweza fanya peke yake bila ruhusa ya Mungu?
Yesu kama mwanadamu hawezi,
Na kama Mungu,
kama Mungu anaweza.
unaweza nionyesha kitu moja mwana amefanya bila ruhusa ya Baba?
Yesu saizi, as long as anaitwa Yesu, ana exist kama mwanadamu. Yesu
Saizi anaitwa nani penye haiko? Penye haiko anaitwa nani?
anaitwa Yesu saizi
Na tumeona bado ni nani?
ni Mungu,
Andiko lisema amesimama mkono wa kuume kama nani?
mwanadamu.
Na atarudi kama nani?
Hiyo nakubaliana, si ndio nasema nakubaliana kama mwanadamu.
Na alikuwa hapa kama nani? Unaweza nionyesha pahali Yesu ameexist bila kuwa kama mwanadamu hata kabla umbo?
Kwani tumetoka kusoma nini? Tumesema hapo mwanzo palikuwa na neno, si ndio tumesoma hivyo? Na hapo kwa Filipi amesema hapo kabla alikuwa na namna ya Mungu, ndio akafanyika mwanadamu.
Mwanzo kulikuwa na Mungu ama kulikuwa na neno?
Kulikuwa na neno.
Mungu hakuwa mwanzo.
Hakuwezi kuwa na neno kama hakuna Mungu. Si Mungu neno ni the same thing.
Kwa hiyo haiwezekani neno bila Mungu.
Kweli hiyo haiwezekani. Wewe haiwezekani maneno yako bila wewe.
Kwa hiyo Mungu ndio alikuwa mwanzo, sio neno.
Wewe na maneno yako ni mtu, ni wewe. Sasa wewe.
Kwa sababu
Bible inasema neno alikuwa kwa Mungu, si ndio?
angalia, mimi niko hapa, mimi ni mimi, sawa? Kuna maneno yako ndani yangu. Nikienda pale nikitamka, hapo ndio mwanzo wa maneno natamka, si ni kweli? Lakini hapa mimi
Wewe ni
ndio niko, sio?
huyo neno. Bible inasema mwanzo neno alikuwepo.
Ngoja kidogo.
Tumia neno. Ukiamua unatumia neno, tumia neno. Usiguess, usiguess.
Akiamua Mungu
Kama unatumia neno, tumia neno.
Na nikitumia Mungu,
Ukitumia neno, usitumie fikira zako. Nasema ukitumia Bible, usitumie fikira zako. Sawa sawa. Kama vile ukitumia Quran, tunatumia Quran. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hivyo ndio Bible imesema. Sasa usilete tena reinterpretation ya hiyo kitu, Bible imesema hivyo.
Biblia inafundisha kati ya Mungu na neno gani ilikuwa kwanza?
Amna, neno alikuwepo. Mungu alikuwa, neno alikuwa.
Kwa hizi mbili nani alikuwa mwanzo? Ni Mungu ama ni neno?
Kwenye hiyo inasema ni neno.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu.
Mwanzo, Mungu aliziumba mbingu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu. Yohana, hapo mwanzo alikuwepo neno. So usikate, usiseme huyu hapo.
Hapo mwanzo Mungu.
Hapo mwanzo, kwa mwanzo sawa, Mungu sikatai.
Sasa ukisema nani alikuja kabla ya mwingine, Bible haijasema. Unaona? Yohana
Inawezekana ikuwe neno la Mungu bila Mungu kuwepo.
sijajua point yako kabisa ni nini na sijajua unajaribu kuprove nini. Mimi nimekwambia hivi, Yesu alikuwa ndio anaitwa neno.
Mimi nakubali. Hata Qur'ani.
Sawa?
Hata Qur'ani hiyo ukisoma 3:45 na 4:171 imeita Yesu neno. In fact sisi tunamuita kwa Kiarabu kalimatullah, maana yake kwa Kiswahili neno la Mungu. Waislamu tutakubali Yesu ni neno la Mungu, hatubishi. My point is, inawezekana neno likuwe bila mtamkaji.
Haiwezekani.
Kwa hiyo nikisema Mungu alikuwa mwanzo ndio neno likapata kuwa kwake, nitakuwa nakosea?
Mimi sijakataa Mungu kuwa, unajua sijui tu tunaargue nini. Nasema hivi, nasema tukae kwenye neno, tukae kwenye Bible kama tunakaa.
Hebu tuanze neno. Hebu nisomee hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Sikia, sikia, sikia.
Hapo mwanzo kulikuwa na
Unajua unaniwekea maneno kwenye mdomo wangu niseme kitu.
Hiyo Yohana 1:1 isome. Soma Yohana 1:1.
Inasema hapo mwanzo palikuwapo na neno, si ndio?
ehe.
Mwanzo inasema Mungu
Soma vile inafuatana. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, sawa? Na neno.
alikuwako kwa Mungu,
Kwa hiyo hiyo neno ilikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hiyo Mungu alikuwako, ndio neno ikakuwa kwa nani?
Unajaribu kuprove nini kwanza?
Hiyo tu yako Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, sawa? Kulikuwa na Bible, nayo Bible ilikuwa kwa Abbas. Inamaanisha Abbas alikuwa hapo, ndio neno ikakuwa, ndio Bible ikakuwa.
Malizia, malizia.
Kwa hiyo hapo mwanzo, ngoja,
Naye Bible alikuwa basi. Malizia vile Bible.
ehe, ndio hiyo kabisa. Si naangalia mwanzo alikuwa hapo nani? Neno, ngoja kidogo, neno na Mungu mwanzo alikuwa nani? Nataka tumalize.
Bible haijasema.
Nataka ukuwe mkweli, usidanganye.
Sikui mkweli, sikui mwongo.
Wewe mi nataka uniambie kama kuna kitu inaweza kuwa mwanzo kabla ya Mungu, kama inawezekana.
Kitu ambacho hautaki ni kusikia hiyo ya mwisho imesema naye neno alikuwa Mungu. Bas.
Tunaangalia nani alikuwa mwanzo.
Ala, ala. Yes. Tukae kwenye, kama ni Bible, tukae kwenye Bible. Mimi huwa nasema hivi. Kuna mtu alikuwa na tulikuwa tuna discuss na mtu siku nyingine tu tofauti.
Muislamu.
Sasa tulikuwa tumepelekwa kwenye class.
Yeye ndio alifanya ukasoma sana Bible.
Mi Bible ni kitabu changu kama vile Quran ni yako.
Lakini uko sawa.
Mimi sisomangi Bible kuprove kitu, mi naisoma.
Ehe.
Si unajua sasa ukijisomea au prove unasoma kitu ambacho kiko hapo.
Kuna kiko hapo.
Si ndio? Akaniambia kwamba unajua alikuwa anajaribu kuleta Bible na Quran zifanane. Nikamwambia tukubali hivi, Quran na Biblia hazisemi the same thing. Tuanzie hapo. Ukishaanzia hapo utakubali kwamba hautajaribu kufanya Bible iseme kitu ambacho Quran inasema. Ni vitu viwili tofauti
Exactly. Kabisa. Ndio sababu inaitwa Bible, inaitwa Quran.
kabisa. Na ukisoma Biblia, soma tu Biblia kwa kile ambacho inasema.
Exactly.
Sawa? So ndo nakwambia Bible vile inasema ni kwamba Mungu, neno la Mungu, huyu neno kwenye Old Testament kulikuwa na Mungu, neno lake. Sawa?
Kulikuwako na Mungu
Mungu na neno
la Mungu. Hiyo uko right, mimi nakubali na wewe. Hata Qur'ani inasema kuna Mungu na kuna neno lake.
kabisa, na neno, na sehemu zingine inamuita na Roho wa Mungu alikuwepo. Sawa? Tulipohitaji sasa, wakati ulipofika kwa mwanadamu kuokolewa, ikawa kama huyu mtu ataokolewa, mtu ambaye atamuokoa hawezi kuwa kwenye hawa wanadamu, kwa sababu hawa wanadamu wote ni wenye dhambi.
Kwa hiyo Mungu akakaa chini ushauri yeye na Mwana na Roho akashauriana.
Hawakushauriana kwa sababu wanashauriana kwa nini?
Hii maneno unaongea ni kama walikaa chini meeting wakasema huyu binadamu hawezi.
Hakukuwa na meeting kwa sababu watu wa mtu mmoja hawezi kuwa na meeting, labda kama ile unajiongeleshaga mwenyewe.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ni mmoja.
Mungu ni mmoja tu,
Aliyefanyika ni Baba ama ni Mwana?
ni neno.
Huyo neno alifanyika akakaa hapa, alitembea hapa. Kulikuwa kuna mwingine juu
Huyo neno alikuwa kama roho
akitembea Wayahudi wakitaka kumchapa hapa barabarani, kule juu kulikuwa kuna Mungu.
kwa Mungu. Mungu alikuwa juu.
Huyo Mungu ni nani na huyu chini ni nani?
Wa juu ni Mungu, wa chini ni neno ambaye amefanyika mwili
Okay, kwa hiyo wa juu ni Mungu, wa chini ni neno.
kabisa.
Inamaanisha wa juu ni Mungu, wa chini ni neno, huyo neno si Mungu.
Sasa unaona umekataa kitu, unaona kitu umekataa direct kitu Biblia imesema.
Manake wewe
Usifikirie Biblia, kubaliana na Biblia jinsi inavyosema. Inasema Mungu, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Sasa ukisema tena si Mungu, sasa umeona umekataa Biblia.
huyu neno alibebwa na punda.
Alipokuwa mwanadamu, si alifanyika kuwa mwanadamu. Sasa kila kitu ya uwanadamu alikuwa nacho.
Baba ashaibebwa na punda?
Una get point yangu? Acha usifikirie sana.
No, unajua what I'm trying to think. Why is it that mwana anaweza bebwa na punda? What's the big deal that baba hawezi bebwa na punda? Kwani wewe ukibebwa na gari, mtoto wako akibebwa na gari kuna shida?
Hakuna shida. Sasa hiyo siku hakukuwa na gari. Kungekuwa na gari, Yesu angebebwa na gari.
Sasa unaonaje labda baba angejibadilisha yeye awe binadamu, angebebwa na punda?
Sijakuelewa, hebu rudia tena.
Mfano baba angeamua acha nijibadilishe mwenyewe, si mwana ajibadilishe, aende duniani, pia angebebwa na punda?
Si pia angebebwa na punda. Angekuja leo, angebebwa na gari.
Hiyo punda na baba nani mzito?
Sijui nini unajaribu kuprove hapo. Sijui nini unajaribu.
Unajua hii mbingu na hii dunia na kila kitu Mungu anaishika hivi na mkono yake ya right, si ndio? Hiyo kifilosofia inakuonyesha ukubwa wa nani? So usi expect tu atakuja jibadilishe akuka kitu kadogo mpaka abebwe na ile kitu ya ameumba. Doesn't make sense. Na hapo ndo pahali sisi sasa na nyinyi tuna, ndio sababu unaona hauwezi ukatamka hayo maneno kwa baba, unaweka Yesu. Sasa Yesu naye akibadilika kuwe mneno atakuwa binadamu. Okay, ametembea mpaka binadamu, tumekubaliana. Ameenda juu ni binadamu, atarudi kama binadamu. Hapo huja get something mpaka sasa hivi Brayo.
Najaribu kukwambia hivi. Unajua wewe una reason. Mimi nimekaa kwenye kitu ambacho Biblia imetuambia, sifikirii, sijaribu kuderive. Mi nimekaa tu kwenye Bible vile Bible imesema. Wewe una derive. Huyu neno hakuwa Mungu. Sasa nakuonesha kama ni hivyo Bible imesema neno alikuwa Mungu. So huwezi sema mi sielewi neno ni Mungu aje. Bible ishasema neno ni Mungu
Kwa hiyo neno alikuwa ni Mungu
kabisa. Neno akafanyika
ambayo neno ni Yesu.
kabisa.
Wewe unaamini kuna Biblia ni neno la Mungu?
Ninaamini Biblia imebeba maneno ya Mungu.
Ni neno la Mungu ama si neno la Mungu?
Unajaribu kunitrap na kujua, najua unajaribu kunitrap. Vitu ambavyo viko kwenye Biblia, Biblia ina maneno mengi. Sawa? Neno la Mungu liko ndani ya Biblia.
Nauliza tu hivi in simple terms. Ni neno la Mungu. Mimi nataka upinge ndio nitoe verse. Ni neno la Mungu ama hapana?
Huyu si neno, hii ni kitabu, huyu si neno.
Kwa hiyo Biblia sio neno la Mungu.
Hii Biblia ndio imebeba neno la Mungu. Biblia hivi ilivyo, hii ni kitabu. Huyu si Mungu, hii ni kitabu.
Kwa hiyo Biblia imebeba neno la Mungu.
Kabisa.
Na Yesu ni neno lenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo Biblia imebeba maneno ya Yesu.
Kabisa. Bible inasema. Unajua wewe unajaribu kufikiria sana.
Asifikiri sana. Umenifurahisha kusema Biblia imebeba ni maneno ya Yesu. Sasa ndio ndani nikuulize swali lakini soma yako ndio nikuulize.
Wacha nisome yako kwanza. Huu ni Ufunuo. Hii mstari wote uzuri unaijua. So huu ni Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka funuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. So context yake ni ile siku ambayo mnasema Yesu anarudi, ndio hii. Anasema anamuita mwaminifu na wa kweli, Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lilivyochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe na safi. Sawa? So anasema kuna mtu ambaye anatoka mbinguni, si ndio? Ambaye anakuja kukonka ulimwengu. Anamuita vizuri huyu ambaye anakuja anaitwa Neno la Mungu. Yule ambaye mnasema Yesu anarudi, so Bible inamuita anarudi nani? Neno la Mungu.
Sasa hii explanation ni mrefu, nisomee Ufunuo hiyo moja moja, kwa sababu mimi pale naamini si Yesu, lakini tutarudi hapo. Wewe umesema Ufunuo ni neno la Mungu, ni neno la Yesu. Hebu nisomee Ufunuo moja moja.
Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Kristo Yesu, Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Hebu Ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na nani?
Alipewa na Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu amempa Yesu nini?
Ufunuo
Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
na Yesu
Umeona eh? Na hiyo maneno amepewa na nani?
na Mungu.
Kwa hiyo ni maneno ya nani?
Unajua, ndo nakwambia,
Wewe umetuambia ni ya Yesu na hii inasema ni ya Mungu amempa Yesu.
jaribu kumwambia akae tu kwa context. Nimesema hivi, nimeanza nikisema huyu Yesu, si ndio? Hata hakuwa anaitwa Yesu kitambo. Nimesema kuna Mungu, kuna neno, si ndio? Na kuna Roho. Hao watu ni same, ni mtu, neno na Roho wake. Same.
Sasa
Ngoja kwanza. Nikakwambia kwa sababu ya wanadamu kuokolewa, si ndio? Neno akafanyika mwanadamu. Unajua maana ya kuwa mwanadamu? Akawa mwanadamu full 100%. Kwa hivyo kila kitu ambacho mwanadamu anafaa kufanya alifanya.
Yeye alifanya.
Aliomba, alitii,
Alitii nani?
alimtii Mungu
Na yeye ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anatii Mungu.
kabisa. So alimtii Mungu, alifanya kila kitu mwanadamu anafaa kufanya ili awe example kwa wanadamu.
Aliomba Mungu, alikuwa na Mungu wake.
Alafu akisha kuwa mwanadamu perfect, si ndio? Akuwe substitute ya wanadamu. Hawezi kuwa substitute mpaka awe mwanadamu full. Unanielewa?
na alifaulu kwa hiyo mission.
Kabisa kabisa alifaulu, na ndio maana hata maneno anapewa kama mwanadamu. Unajua ukizaliwa kama mwanadamu, hata wewe vile ulizaliwa kama mwanadamu, si ulizaliwa kama mtu ambaye hajui kitu, si ndio maana ya kuwa mwanadamu? So alipofanyika mwanadamu, alifanyika mwanadamu 100%
Mission yake ilikuwa kuokoa watu na nini?
kuwaokoa watu kwa damu yake. Wameokolewa
Kwa hiyo alikuja kuokoa na muamini ama watu wote?
watakaomwamini.
Kwa hiyo alikufia baadhi ya watu, si watu wote.
Alikufia watu wote, wanapokea hiyo wokovu kwa kumwamini.
Kwa hiyo alifaulu, saizi watu wanamwamini ama hapana?
Kufaulu alifaulu kabisa.
Hebu nisomee Waamuzi 1:21. Haya, kwa hiyo nafikiri tumekuwa na rafiki yetu Brian ambaye tumezungumza na yeye. Mashallah, nimefurahia kitu kimoja na yeye. Ni mtu ambaye anaelewa vizuri kwanza Biblia. Yaani mtu ambaye anajielewa vizuri na explanation yake ni ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi nimefurahi, ni kumaanisha kwamba ni mtu ambaye kwamba anasoma na ni mtu ambaye kwamba anafuatilia mambo ya Mungu vizuri. Na hii ndio vizuri, maanake ikiwa sisi sote tutafuatilia mambo ya Mungu, nafikiri dunia itakuwa mahali pa amani. Leo mtu anaiba anapelekwa korokoroni, lakini yote katika Qurani imekataza usiibe, katika Biblia imekataza usiibe. Inamaanisha kama tukifuata hizi vitabu vya Mungu vinavyofundisha, dunia leo itakuwa na amani, hakuna mtu atadhulumu mwenzake. Lakini leo dhuluma iko kwa sababu ya watu kutofuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukifunga, tunafunga vile vile, tunampatia Brian naye vile vile aongee maneno yake mbili ya mwisho, vile vile akishukuru watazamaji wa Abass Online TV.
Nimeshukuru sana.
Nimepatikana tu hivi nikiwa vile nilivyokuwa. Na discussions kama hizi ni nzuri kwa sababu sisi wote tunatafuta ukweli. Ukweli ndio utatusaidia na hizi discussions ni nzuri. Asante.
Namalizia nikisema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.